Kijana mmoja mtanashati, so amazing. Bado mdogo, he's too much young. Mbona mnacheka? Kuna mahali nimekosea? Nimepatia eh? Okay. Namtambulisha kwa mara ya kwanza kwenye Shishi Gang, ambayo Shishi Gang itakuwa ina wasanii mbalimbali. Tutakuwa na wasanii wa arts, wasanii wa madensa, tutakuwa tuna wasanii ambao mnajua nyinyi wote. Shishi Gang itakuwa hadi inamiliki ardhi. Shishi Gang itakuwa inauza hadi magari. Shishi Gang yani ina kila kitu ndani yake. Kwa hivyo leo tarehe 26 2020 nimejaribu
2020.
namtambulisha kwenu kijana mdogo kabisa kwenye industry, ndio anakuja kutokea kwenye lebo ya Shishi Gang. Naomba mumpokee, anafanya vizuri sana. Kwa mimi sikio langu nimeona kwamba anakwenda kupingana na vijana wengine huko ambao na wenyewe wanaona kwamba wanafanya vizuri, na yeye nataka akaongeze namba. Tunataka kuwa na wasanii wengi wa kiume ili tuzo zikiwa zinashindanishwa za Afrima sijui wapi wapi, na yeye aweze kuonekana na wasanii wengine ambao watakuwepo. Shishi Gang bado itakuwa haijaishia hapa, itakuwa inapokea baadhi ya wasanii wanaotakiwa kuingia Shishi Gang, lakini wakiwa na vigezo na masharti kuzingatiwa. Msanii wangu ambaye namtambulisha leo mbele yenu, ndugu zangu waandishi wa habari, anaitwa Rons. Rons nadhani unamuona huyu hapa. Rons nimemsign, atakuwepo Shishi Gang kwa mikataba. Natumai ana akili timamu, ana familia yake ambayo iliona kabisa akienda Shishi Gang ataweza kufanikiwa. Akifanikiwa yeye na wengine watakuwa wamefanikiwa, si ndio? Yes. Kwa hivyo namtambulisha rasmi Rons kama msanii wa kwanza Shishi Gang. Baba Levo, popote ulipo, hii nafasi ya kuongea kwa kweli inataka kunishinda, itakiwa yeye ndo aongee, lakini nimebidi kama
Yeah. CEO.
Of course silipendi hilo jina kama Shishi niongee kwa sababu this is my brand, you know. Guys, you want to say something?
Yeah.
Okay.
Habari zenu jamani?
Ni mfupi, tujui tumpandisha kwenye kiti au yuko vizuri? Hebu simama, simama wakuone.
Hapa niko vizuri. Hawanioni?
Yes. Kala suti mtoto ame.
Habari zenu?
Okay. Shishi Gang kama Shishi Gang.
Mko poa? Mimi naweza nikachukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, na pia la pili naweza nikamshukuru pia Madam Shilole kwa sababu yeye ndo mtu ambaye wa kwanza kuona kipaji changu na mtu ambaye ana ukubwa kama wake, au niseme yeye kwa ukubwa alokuwa nao ni mtu ambaye ana inspire wasichana wengi kuingia kwenye game, kufanya mziki, biashara na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi naona ni kitu cha tofauti sana amefanya kwangu, kwa sababu yeye ndo mtu wa kwanza kuniambia kama mimi nina kipaji. Yaani kunionyesha kabisa kwamba ameelewa kipaji changu. So mimi namshukuru sana, na mimi naomba nimuahidi kwamba hili halitaishia kikawaida, kwa sababu sisi mpaka tumewaita hapa muamini kabisa tuna mipango. Shishi Gang ina mipango na imepanga vitu vingi sana kuvifanya kwa mwaka huu mwishoni na kuendelea mpaka mwakani kuendelea huko. Kwa hiyo mimi niwatoe hofu kuhusu mimi. Nipo vizuri, magoma ndani yapo mazuri, makali. Mwenye swali aniulize.
Safi. Shishi Gang ina watu wanaojiamini. You can sit. You can sit.
Thank you. Thank you, thank you.
Mwenye swali aulize. Yes, madam, you are welcome.
Asante. Mimi naitwa Feti, natokea hapo HBTV.
Ndio.
Umezungumzia swala la Shishi Gang, lakini pia umeorodhesha vitu ambavyo Shishi Gang inaenda kuwa navyo.
Ndio.
Umetaja ardhi, umetaja hotels, umetaja vitu vingi, magari na kadhalika. Lakini leo umeintroduce huyu msanii. Je, ni ndo moja, yani ndo kitu cha kwanza kuintroduce au kuna vitu vingine ambavyo hujavitambulisha lakini tayari vipo kwenye process?
Vitu vingine nitawatambulisha tena kwa sababu nyinyi ndugu zangu, nina imani tutaitana tena. Hichi ni cha kwanza, vitu vingine vipo vingi. Yes.
Okay, swali la pili, lakini pia tulikuja hapa kutambulisha Baba Levo, umesema ni Shishi Gang.
Msemaji wa Shishi Gang.
Yes, lakini pia tulikuja hapa kwa ajili ya msanii wake Platform. Pengine labda mnaweza mkamsaini pia Platform Shishi Gang au?
Yes. Tuko kwenye mazungumzo na akikidhi vigezo vyetu anaingia Shishi Gang. Yes. Another question?
Mimi naitwa Yusuf kutoka Jicho la Uswazi.
Yeah.
Swali langu linaenda kwa msanii.
Ndio.
Msanii amesema Shilole ni mtu wa kwanza kugundua kipaji chake, lakini msanii tulishamuona mbele ya kamera akisapotiwa pia na mtu mwingine ambaye ni Chuchu Harris.
Ndio.
Sasa sijui hiyo kauli kwamba Shilole ndo wa kwanza kuona kipaji chake iko sahihi?
Hapana, mimi naweza nikasema kwamba mimi ni msanii, yani sawa sawa na mchezaji tu, kwamba nina uwezo wa kuhama kutoka timu moja kwenda timu nyingine. Ninachoangalia ni maslahi na ninapoenda. Kwa hiyo mimi nilichokiona, naweza nikawepo kwenye lebo yoyote kama hivi mnavyoniona hapa nipo kwa Shishi Gang, lakini mwanzo kweli nilikuwepo kwenye lebo nyingine, lakini kwamba hile haiwezi kusumbua mimi kushindwa ku step forward. Kwa hiyo nimebadilisha lebo baada ya maongezi, timu moja kwenda timu nyingine kuongea na tumeelewana, tuseme kama wameninunua. Yeah.
Huu ni usajili wa dirisha dogo Shishi Gang.
Nimesajiliwa.
Yaani kama Yanga tu.
Kama Manchester kwenda Real Madrid.
Ukiona kama Ronaldo katolewa wapi?
Ronaldo kama Cristiano.
Kutoka Manchester kwenda Yanga.
Yaani hapa haina kulemba.
Juve.
Yaani hapa kama Arsenal. Ukitoka anaingia mtu. Sijui umeelewa? Another question.
Msanii wetu anaitwa Rons, lakini hapa amesema yeye ni kama mchezaji wa mpira na anaweza akastep.
Dada, huwezi kukaza sauti kama sauti yangu.
Ndivyo nilivyo yani.
Okay.
Kwa hiyo okay, hawezi, yani anaweza akastep, like anaweza akabadilisha yani hizi nini kama, yes, kama lebo.
Nimekuelewa swali lako, ni kujibu. Hapa Shishi Gang ni kuna masharti magumu kidogo.
Okay.
Tofauti na lebo zilizokuwepo za mchangani. Sijui umeelewa eh? Hapa yupo kwenye step ambayo anaichungulia kabisa kwenda Liverpool. So hawezi kudank dank. Yes. Another question? Yes.
Hii sio mara ya kwanza kumsajili msanii.
Wewe na wewe tangu lini? Umeanza?
Ulisikia wapi?
Wewe ulisikia? Twende twende twende.
Sawa, hii sio mara ya kwanza kumsajili msanii. Kumbuka ushawahi kumsajili Gaucho.
Ndio.
Na hakwenda vizuri.
Yes.
Unawapa mashabiki zako uhakika gani kwamba msanii unamsaini hivi sasa atafika level ambayo Gaucho hakufika?
Swali lako zuri, ningependa kulijibu kwa upana zaidi. Kipindi hicho nilikuwa tu ni Shishi, Shilole, sikuwa na kuna mtu ameleta uchawi hapa au? Hata kwenye hizi place ndogo ndogo jamani. Jamani. Tuacheni na sisi tufanye place zetu. Litakuja kwa msanii wangu.
Alipigi.
Okay, kama nilivyosema kipindi kile ilikuwa ni Shilole tu peke yangu, sikuwa na timu. Kumbuka nina timu Shishi ambayo ni kubwa sana na ni backup nyuma, na nafurahi kuwaona wako hapa timu Shishi. Na vile vile sasa hivi Shishi amekuwa mkubwa sana. By the way, niko worldwide. Yaani mimi sijataka tu mambo makubwa, lakini mimi ni msanii mkubwa sana. So kipindi kile Gaucho nilikuwa namsupport naye asogee. Unajua hata mzazi anapokuwa anakubeba lazima na wewe ujishikilie mgongoni. Kwa hivyo nilikuwa nataka kumuonyesha mwanga Gaucho bila kuwa na maslahi. Mimi saizi na maslahi naye. Kwa hiyo sijui tumeelewana. Kwa hiyo kwa Gaucho ilikuwa tunafanya kama family, kama mdogo wangu, haikuwa kibusiness zaidi. Nadhani nimeeleweka jamani. Mwingine? We tena, mbona kama wapi wenzio nafasi?
Swali
Maswali yako magumu magumu sana. Mimi sijajipanga yani.
Sawa. Mara ya mwisho nazungumza na Baba Levo alisema kwamba Shishi Gang ni lebo kubwa.
Ndio.
Yaani kwamba msanii atakuwa kwa Baba Levo basi kwa Shishi Gang naye yupo.
Yes.
Ila kwa kauli yako umesema kwamba unaweza kumsaini msanii kutoka kwa Baba Levo kuja
Yaani Baba Levo wale ni wasanii wake, bado hawajaingia Shishi Gang. Tuko kwenye mazungumzo, tumesema Shishi Gang inahitaji watu ambao wanajielewa. Kabla hujaingia huko umejitathmini. Baba Levo anajua kama msemaji wa Shishi Gang, na yeye pia anatakiwa kuangalia ya kwamba kabla tujaingiza wasanii hawa kwa Shishi Gang, mimi pia kama yeye wasanii wake amejipangaje? Kwa hiyo tuko kwenye mazungumzo, yeye pia anatamani wasanii wake waingie Shishi Gang, wakikizi vigezo na masharti wataingia na tutawannounce tena. You guys, do you understand me?